Kweli. Sasa somo letu linazungumza hapo ukweli una aina ngapi? Hapo kuna ukweli aina tano, lakini kuna mwanachuoni mwingine Ibn Athaillah ameongeza aina moja ya ukweli. Ni kama vile ukisoma Qur'ani, alhaakum takathuru hatta zurtum maqabira kalla sawfa talamuna wailul likulli humazatin lumaza, kule kalla law talamuna ilman yaqin la tarawuna jahima thumma la tarawunaha ainan. Imesema yaqini mbili, lakini yaqini ziko tatu. Kuna hiyo ilmu yaqin na kuna ainu yaqin, lakini kuna haqu yaqin. Hapo haikutamka. Sasa ukweli una aina tano. Maelezo ni mengi, tuchukue yale ambayo yatatutosha, kama alivyosema Sheikh Msuba kwamba uzuri wa jambo ni kulifanya katika wakati. Ukweli wa kwanza unaitwa sidqul hadithi, eh? Mazungumzo, eh? Mazungumzo ya kweli, mtu kuwa anasema kweli. Na hapa tu tunaanguka, hapa tu tunaanguka, ndio hiyo taqullaha waqulu qawlan sadida, kusema kweli. Kuna haja tusome paragrafu yote au tusome vile vichwa tu? Halafu kuna sidqul muamala, kuna ukweli katika mahusiano ya kazi. Hapa pia tunaanguka. Unakuta mtu ambaye anauza duka, anapima vingine, anauza vingine. Sio duka tu, hata sisi katika ndoa, sidqul muamala. Tunaingia katika ndoa, tunaishia barazani, chumbani hatufiki. Hata tukiulizana jimai zetu utakuta ni zile jimaul ada. Kuna mtu anajimai ili atoe mbegu, lakini hajimai jimaul ibada wala jimaul fadli, sababu wanachuoni wanasema jimai zina aina tatu. Kuna jimaul ada, mtu umepata joto unataka tu uingie kwenye friji basi. Lakini kuna jimaul ibada, alafu kuna jimaul fadli. Hiyo jimai fadli, shekhe, mpaka uingie bafuni upige mswaki, utoke huko ujipige mapoda, inazichelewesha eh? Ipige mapoda, uje ufanye samaru, ufanye dauratul ainaini, ndio ingie kwenye mudaaba. Nachelewesha, tuna hatuwezi, itakuchelewesha sasa.
Sallu ala rasulillah. Ya mubaraka.
Yeah. Kwa hiyo hata sidqul muamala, na sidqul muamala ni hata kuvaa tu. Tunavaa nguo hata bila kuomba dua. Kwa hata kwenye kuvaa sio kweli. Nguo inavaliwa kwa dua na ikivuliwa inavuliwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe na nafsi yako una muamala mzuri. Tunagusia, tukisema tudondoe ni vitu vingi sana. Sababu sidqul muamala, hata wewe mwenyewe mwili wako kula tu chakula. Hapa tukiletewa chakula hapa, kuna wali, kuna ndizi, kuna chapati, kuna matunda. Utaona mtu anakula matunda mwisho. Kweli kwenye kula matunda huwa yanaliwa mwisho? Au matunda ndio huwa yanaliwa mwanzo? Matunda ndio huwa yanaliwa mwanzo, kwa sababu moja kati ya kazi ya matunda ni kwenda kulainisha utumbo ili ile bleda iwe ni nyepesi, chakula kikija pale kipate kuyeyushwa mapema. Sasa tunda utakula mwisho. Yaani ni sawasawa na ndoo ina tundu, uchote maji kwanza alafu uzibe tundu baada ya kufunga bomba. Kwa hiyo unaona hata muamala wetu sio Sio mzuri. Sheikh ametusomea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda anaomba maziwa. Amefika mahala ni safarini, anatafuta maziwa. Lakini sisi tukisafiri tunatafuta soda. Kwa hiyo uhusiano wetu sisi, wewe mwenyewe tuna mwili wako upeleke inavyotakiwa kisheria. Yaani watu wanacheza disco saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 8 wanaenda kulala. Nani amekwambia? Saa 8 ni muda wa kulala, ni muda wa kuamka? Ni muda wa kuamka, wewe unaenda kulala. Kwa hiyo huna sidqul muamala. Yaani wewe mwenyewe muamala wako na mwili huwezi. Allahu Akbar. Kwa hiyo ukweli unapiga sana. Unapiga sana. Lakini pia kuna sidqul azmi. Kama unaona kina Sheikh Hassan wameweka maulidi siku kadhaa, sidqul azmi. Unapoazimia jambo lazima uliwekee azima, yaani uonyeshe kwamba unachotaka kufanikiwa ni kile, lakini unaanzia hapa. Sisi watu wengi hatuna hiyo sidqul azmi. Leo tukiulizana ni watu wangapi ambao kama mashehe kama hawa mikoa wakifanya tathmini, ni watu wangapi ambao wanaweza wakaswali swala za jamaa hapitwi na takbira wiki nzima? Yaani 5 mara 7, swala 35 kwa wiki moja, uwe umediriki takbiratul imam vipindi vyote 35. Nani kati yetu anaweza? Hiyo inaitwa ni sidqul azmi. Hatuwezi. Kwa hiyo hata ibada zetu tunazifanya nje ya ukweli. Kwa sababu adhana inapoadhiniwa kuna kitu kinaitwa atabatuli baada al-adhan. Tabatuli ni adhana inapoadhiniwa, usijishughulishe na kitu chochote kisichokuwa cha uzito isipokuwa ujihusishe na nini? Na swala. Sasa utakuta mtu anashughulishwa na simu, atacheza na simu adhana mpaka anakwenda kukuta rakaa pili. Shekhe, umeshindwa hata ibada yako, sidqul azmi una. Hawa wanachuoni wanatajwa akina Imamu Shafi'i, akina Imamu Abi Hanifa. Ukisoma historia zao utakuta kuna watu Imamu Abi Hanifa hakupitwa na takbiratul ihram ya imamu ndani ya miaka 50.
Sallu ala nabi.
Allah, sidqul azmi. Said bin Musayyib ndani ya miaka 40 adhana inaadhiniwa kaishaingia msikitini. Na naulizwa mbona unawahi kabla adhana? Anasema adhana imewekwa kwa ajili ya kuwakumbusha watu walioghafilika, ndio adhana kazi yake. Sasa mimi siwezi kusubiri adhana, mimi naingia na muda. Sidqul azmi, hata ibada zetu ziko ovyo. Hapa tuna mwalimu wa madrasa, lakini tukiwauliza ni walimu wangapi ambao ndani ya miaka 5 watoto watakuwa wameshahitimu mashafu yote? Ni kizaza, hatuna sidqul azmi. Na ukikosa haya Uislamu lazima ufe. Mtume sallallahu aliweza kutuletea Uislamu kwa sababu alipanga. Alipanga, nitaanza na hiki, nitakuja na hiki, nitakuja na hiki, na ushahidi ni pale alipomtuma sahaba Muadh ibn, alimwambia sasa unakwenda kule utaanza na nini wewe? Kaambia anza kwanza, watu waanze na shahada, wakishajua shahada waambie Mwenyezi Mungu kafaradhisha swala. Lazima tu hizo ni sidqu lazima. Huo ni ukweli. Watu wengi hatuna. Kila mmoja tujitathmini kivyake. Na sidqu lazima hata sisi majumbani kwetu hapa. Watu wengi hata masala ya jimai hayana muda wala hayana siku. Yaani ni shaghala baghala, yani hujui wewe kila siku unadandia. Yaani hakuna timetable. Kama Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban alhajju ashhuru ma'lumat. Saumu haijulikani mwezi wake.
Hivi tunakaa kwa kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua miezi yake ya kuzaliwa eh? Sasa jimai haijulikani shehe. Jimai. Tena Mwenyezi Mungu ndoa ameita mithaqan ghalidha. Yaani haijulikani utajimai lini. Tukiwauliza watu wapo wapenda mipira kama sisi, tunajua Arsenal anacheza lini. Au hujui? Unajua Arsenal, unajua Simba. Alafu wewe mambo yako ya azmi hayajulikani. Hata ngamia wana nyakati za kuundama, hata mbwa. Mbwa haundami kila mwezi, kila raa, wana nyakati zao. Utasikia unajua tayari. Sasa binadamu hana zama. Ukiwa huna zama umekosa sidqul azmi, huna. Umekosa kweli, sio mkweli wewe.
Swaliwe Mtume kweli.
Allahumma salli. Lakini kuna sidqul wa'di eh? Na hapa ndio tunaanguka pia eh? Kumwahidi mtu alafu kafanyaje? Ukatimiza. Afadhali kina Sheikh Adam anaweza piga dua kumwambia mtu Jumapili, Jumapili kweli kakata. Katika makosa makubwa sana ni kumwahidi mtu alafu usifanyeje? Ni makosa makubwa mno. Wa auful ahda idha atum innal ahda kana. Na kule kiyama kuna vituo kama hivi unavyoona sisi hapa, shusha mission, shusha nera, shusha kadha, na kiyama kuna vituo kama hivi. Barakallahu. Mtu atakwenda kuulizwa kati yake na jirani yake, atakwenda kuulizwa kati yako na mwanao, ndio utasikia yauma yafiru almar'u, mtu atamkimbia mtu kwa sababu kuna vituo kule. Ukifika unakuta hapa kituo cha baba na mama. Sasa unajua baba yako kumtenda haki lazima utoke kasi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahiba, na mke utamkimbia. Sasa ulikuwa mtu wa vichochoro. Sasa kuna kituo pale, haqu zawjaini. Hapa kuna kituo cha mke na mume. Sidqul ahdi, kutekeleza ahadi ni aina katika aina ya ukweli. Lakini kuna sidqul hali. Sidqul hali, sidqul hali ni kwamba jinsi unavyoonekana nje ndivyo unatakiwa uonekane wapi? Sisi watu wengine nje yetu na ndani yetu ni vitu viwili tofauti kabisa. Nje muumini, ndani mnafiki. Hata kwenye maulidi kama hizi tunapokuwa tunaziandaa hizi, watu wengi huwa sio kweli. Anapokea mchango vingine, anawakilisha mchango vingine. Sidqul hali. Sisi ni elimu yetu ni alif b t f, ionekane alif b t f, usije ukajiproud kama kina Sheikh Hamisi watu mafani. Ridhika na alifu b t f. Sidqul hali, using'ang'anie uimamu. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awaswalishe watu mtu ambaye ni hodari mzuri wa kusoma. Sasa wewe hujui shehe, kwa nini unataka kulazimisha hali ambayo sio hali yako? Ni kukosa ukweli.